Morning. Janet Wahiga, good morning.
Good morning.
Uko mzima wa afya?
Ndio, niko salama.
Good to see you.
Good to see you too.
Alright. Hebu tuanzishe hivi Janet, tutueleze because kuna watu ambao hawatofautishi, samahani, kati ya counseling psychologist and psychiatrist. Tofauti ni nini?
Psychiatrist ni daktari ameenda shule ya kusomea udaktari, lakini saa akaenda ka specialize afanye psychiatry. Counseling psychologist, tunafanya therapy, talk therapy, lakini sasa hatuwezi patiana dawa. Psychiatrist atapatiana dawa na bado anaweza kuongelesha kidogo. So tunafanya kazi pamoja.
Aha.
Ndio.
So tofauti tu ni mambo na prescription, ni dawa.
Yes. Ndio.
But counseling psychologist anakuongelesha, anakuelewa, anakusikiza, lakini hakujudge.
Ndio.
Actually, you are not supposed to judge.
No, no, no.
Si ndio?
No.
Yeah.
Yes.
All right. Now, Janet, tukizungumzia mambo ya trauma, most of the time, actually it is like an upcoming thing. Trauma haikuwa inazungumziwa in the last maybe like 3, 4 years. Ni kitu ambacho kimetrend juzi juzi, na kuna watu ambao bado hatujaelewa hii trauma ni nini, ama ni kusingizia tu. What is trauma from a counseling psychologist point of view?
Niruhusu ni explain in English now. So trauma is just basically emotional, stressful situation, physical situation that you've gone through that you did not deal with. So now it presents itself later in various uncomfortable situations. And examples of ways you can know you have trauma: you have anxiety, you have depression, you have problem with having relationships with people. So you realize that people are dealing with issues differently than you are. There are people, for example, who've gone to war, but they cannot forget what they saw in war. For example, you can say that the person has PTSD. So that's trauma. There are people who've gone to war, but they're very okay. They dealt with it. So it matters how you deal with something. That's how we differentiate between trauma and some uncomfortable situations.
So trauma lazima huwa umepitia kitu. You must have gone through something.
Yes.
Okay. So ukiturudisha nyuma kidogo, Janet, eh? So hivi vitu ambavyo lazima mtu awe amepitia so that ukiwa mtu mzima vinakusumbua, vinakutatiza na una deal na mambo tofauti na wale watu wengine. Ni vitu kama gani haswa?
For example, kuna rape, kuna neglect, kuna wazazi they don't hawashughulikia watoto wao.
Rape, Wanatelekeza.
Ndio. Kuna physical and sexual abuse. Kuna bullying at school. I know sometimes tunaonanga kama ni kitu ndogo, but iko na effect na watu wengine.
Ni serious kabisa.
Ndio, juu unajua pia tuna saa wengi watu wako na personality different. So kuna mtu atachukulia bullying differently na kuna mwingine atachukulia differently. So kuna hiyo, na pia kuna accidents. Kuna vile unaweza ona accident nikose kutoka kwa kichwa kabisa, na kuna hiyo ya most people who go to war hawa wako na trauma.
Wako na trauma.
Ndio.
So watu wengi ambao wamepitia katika hali za vita, and maybe we are talking about wale watu ambao wanaishi katika nchi ambazo vita ni throughout, kama Congo pale, kama Sudan, we are talking about Ukraine and Russia now.
Ndio.
So wale watu wanafaa kuwa handled in a very very different way.
Yes.
Okay. So hebu tuzungumzie kuhusu Janet, sijui whether we can categorize and say trauma is in different ways, eh? Ama we can say trauma inajipresent in a certain way. How do we put trauma in categories, in folds?
Kuna acute trauma na kuna chronic trauma. Kuna ile, for example, utashuhudia ajali ya barabarani, uone na useme, "Woi, pole, ameumia," na ukiamka kesho uko sawa. Na kuna wenye wataona kitu kama hiyo na ikose kuwatoka kwa akili kabisa. For example, PTS, the post election violence in 2007 and also recently the maandamano, kuna watu wako traumatized, so au wako na hiyo chronic, but acute ni only one minute and you're okay. Yes.
Ah, so acute ni unasema, "Oh my God, guy, that is so bad," eh? But after that you are just okay and all that.
Yes.
So hebu tuzungumzie kidogo, Janet, kuhusu personalities tofauti za watu na vile ambavyo wanadeal na trauma very differently, because you can be very sure in a family maybe watoto ni saba, si ndio? Na maybe walipitia through domestic violence, lakini wale watoto saba wanapokuwa watu wazima, unapata kuna yule ambaye bado ana trauma, lakini hawa wengine wako sawa, hata wanamwambia, "Sasa shida yako ni nini? Si tulikuwa watoto na hiyo story iliisha." So these different personalities, talk to us a bit about that.
Ukiangalia most introverts na wale ni wale watu they don't talk much. Then tu akiongelesha naongeleshea very specific people. Au ndio most times they deal with trauma differently. They really carry the baggage of what happened, but because they don't talk. Extroverts will say something and they will talk. Hawatajua wanaongea na wana release, because you see, at the end of the day, psychology sisi ni watu wa talk therapy, so ukiongea inakutoka. So extroverts most of the times wataongea na iwatoke. Introverts watakaa waifungie, waifikirie, baadaye ndo inaanza kuwasumbua. Na ndio maana utaona saa zingine utaona mtu ameanza kutumia pombe, anatumia dawa ya kulevya, unashangaa na alikuwa sawa, kumbe ni trauma inamsumbua. Ajui vile ataieleza na hata anashangaa ataenda ongeleshea nani amwelewe. Ndio.
Sasa watu ambao ni introverts, Janet, because you know how you cannot force somebody akuwe kama extrovert, eh? So mtu ambaye haongei na watu, and of course unajua wako kila mahali, yeah, ndio aweze kupona they have to talk.
Ndio.
So how do you support this person to be able to talk?
The most common thing huwa tunaambia watu, andika. Do journaling, andika, andika chenye umepitia kama bado feel comfortable kuongea kabisa, juu saa zingine watu wanaogopa utaenda usikie ilielezwa na watu wengine.
Andika.
So huwa tunawaambia do journaling, tunaitanga journaling. Andika, eleza chenye ulipitia na hiyo inakusaidia. Then pole pole, as counselors, when you build rapport with this person, you're able to actually get them to talk and it comes out. Yes.
Alright. Naweza taka Janet tutupeleke a bit deep kidogo kwa sababu umetutajia a few occurrences ambazo mtu anaweza kuwa amepitia akiwa mdogo, ukasema ni mambo na rape, domestic violence, mambo na bullying, mambo na accident if I can remember. Alright. So if you're able to take us through each occurrence na vile ambavyo inajipresent kama trauma later in life. For example, mtu ambaye alibakwa as a lady, na pia tutaangalia pia kwa wanaume, that is a sodomy, right? So mwanamke ambaye alibakwa pengine akiwa msichana na relative ama na jirani, hii trauma akiwa mtu mzima, Janet, inakuwa inajipresent aje?
Mara nyingi utaona they have trust issues hata akiwa kwa relationship aamini huyo mtu sana. Yuko tu lakini hamwamini kabisa.
Hata kama anampenda.
Hata kama nampenda hamwamini. Ama pia sasa atajipeana zaidi juu sasa amezoea hiyo trauma, akipigwa, akifanyiwa vitu vyote ataona ni normal, hataona kama ni abnormal. Juzi tumesikiliza kuna history na trend ya Sophia and Bumpy. Ukiangalia hiyo story, huyu msichana alikuwa amepitia trauma before, but sasa because alifikiria it's normal kuchapwa, kupigwa, kufanyia hizo vitu zote, aliona it is okay juu alipitia hiyo. Unajua, when you grow up experiencing something, you think it is very normal. It's after you interact with people ndo wanakuambia, "No, it's not supposed to be like this."
Hii si kawaida.
Ndio. So most people trust, they have trust issues and they also accept abuse. They think it is normal.
Wanajipeana. So tukizungumzia kujipeana, does it present itself in a way where unapata sasa huyu msichana anakuwa too loose, eh? Anakuwa too loose kwa kila mwanaume tu anaweza kupita na yeye? Does it present itself as that way, hata maybe prostitution?
Yes, it can present like that. Then also it can present if kama kuna mtu alipitia sodomy or a lesbian kind of an situation, they will actually be attracted to that person, to the opposite, to the same sex, wakifikiria ni normal because this was my first introduction to sex. This is my first introduction to what sex looks like. So naona, oh, kumbe inafaa kuwa hivyo. So you're attracted to what hurt you. Kuna kitu inaitwa trauma bonding.
Trauma bonding.
Inakufurahisha hivyo vile unaona, ah, iko sawa hivyo.
Actually umenikumbusha kuna story ya jamaa ambaye nilikuwa naye ndani ya studio. He's gay. Na akinipatia story yake akaniambia kwamba yule ambaye alimbaka ni the uncle. Then after that akaanza kurealize, haya, mi napenda majamaa, actually I like men and all that. So I understand when you talk about trauma bonding and all that, eh? Yeah, so wale ambao wamepitia through bullying in school, na huwa tunasema, ah, bullying, ai, wewe ukiwa form 1 tu unaambiwa uoshe dormitory tu na form 4, is it a big deal? You know, but it's big according to you as a psychologist, eh?
Yes.
So hii bullying inajipresent aje later as trauma?
Most times itakuwa you'll have low self esteem juu sasa umedunishwa chini, so auoni kama uko na value. So you will be Ile watu wanasema siku hizi people pleasing. Watu watakwambia ufanye kitu, unafanya tu. We ni mtu wa kwenda na upepo. You don't have a stand. You can do anything just to get the acceptance enye hujaipata kwa maisha. So yeah.
Okay, so unafurahisha tu watu sana.
Unafurahisha tu watu.
Mtu akikwambia, "We niletee maji," unakimbia mbio.
Ndio.
"We nitumie 2,000 kwa simu yako," hata afadhali ukope utumie huyo mtu.
Ndio.
So we need to be very careful.
Yes.
All right. Na watu ambao wamepitia mambo na war, maybe we might not relate as a country we can to some extent because of PV 2207 na maybe maandamano and all that. Eh? But trauma inajitokezaje kwa watu ambao wamepitia mambo ya vita?
Wengi wao huwa wako na ile flashbacks. Alafu pia wako very hypervigilant. So anything mstuko, kuna mtu najua alikuwa kwenye bomb blast ya 1998 na any sauti kubwa huwa inamstua. Anashangaa ni nini hiyo. So kila saa anashinda akikumbuka, nilianguka, niliumia. So kuna hiyo hypervigilance, kuna hiyo flashbacks, na hiyo sasa wengi wanatumia substances so that they can numb their feelings, the pain, all that that they're experiencing. Na wengi hawalali.
Hawalali.
Ndio. Juu ya hizo ndoto wako nazo, wanashinda wakikumbuka, so kulala pia inakuwa ngumu. So ndio maana pia wanaona acha tukunywe pombe ndio tutulie, ndio niweze kulala. Ndio.
Can we say wale watu ambao huwa wako affected sana sana na hizi experiences, Janet, it's the female gender or the male gender, ama trauma has no gender?
Trauma has no gender. Tofauti ni wanawake tunaongea sana. Tutasema, "Nilipitia hii, nafikiri niko na trauma." Ukiangalia wanaume wengi wamepitia hiyo sodomy, wamepitia the PTSD of war, wenye wameenroll kwa KDF, NYS, polisi, wamepitia hizo vitu zote, but hawataongea. Utaona wakianza kuchange baadaye, it affects them. Ndio wazazi wanasema huyu anatusumbua, wanapeleka rehab. Kumbe hawajui ni trauma wana deal nayo. Ndio, so haichagui gender.
Interesting. Haichagui gender.
Haichagui gender. Tofauti ni wanawake tunaongea sana.
Aha, so tunaongea inatutoka.
Ndio.
All right. Now tukienda kwa familia, Janet, because I'm trying to look at a family context where there is a mother and there is a father. Na sasa hawa watu wako na trauma. Walilelewa in a certain way. So wakiwa watu wazima they are dealing with something, eh?
Ndio.
And hawajaenda kwa counselor waweze kuzungumza so that they can heal, eh? But wanalea watoto wako na first born, second born, third born, wazazi ambao wako na trauma, how do they raise their children?
They also raise them in a traumatized way, thinking it's normal, because that's the only way they know how to raise a parent, their children. Juu walizoea hiyo. Lakini baadaye wenye wameenda shule wana discover I'm not supposed to be this harsh, I'm not supposed to be beating my children all the time. Wana realize, oh, kumbe naweza ongelesha mtoto na asikilize. So in a way, una raise a traumatized generation. But thank God that sahii Gen Z wanatuamsha.
But they are informed, eh?
Yes. Wanatuambia mambo vile yako kwa ground. So pia wewe kama mzazi una take step ya kufanya hata family therapy. Kuna hiyo option, mnaenda nyi wote mnaketi pamoja kama familia, mnasema sikuwa najua hivi ndio kunafaa kuenda, pole, tusaidiane vile tutasonga mbele. Ndio.
So wale wamama ambao wakiingia kwa nyumba, yeah, kelele kutoka kwa mlango, most likely ako na trauma huyu mama.
Ah, sio trauma, saa zingine ni stress.
Ni stress.
Unakuja unaangushia watu kwa nyumba, ama pia kuna vile tu ulilelewa, so umezoea tu hiyo kelele. Saa zingine sio trauma, saa zingine tu ni hiyo stress.
Sio trauma.
But sasa unajua ukifanya hivyo una traumatize mtoto.
Ni ukweli.
Wewe hauna trauma lakini una traumatize mtoto.
Unakuja kugundua haya, kumbe naweza ongelesha mtoto tu vizuri na nisikie, si lazima upandishe sauti and all that, eh? Tunazungumza naye Janet Wahiga, counseling psychologist. Leo tunazungumzia mambo ya trauma, na kama wewe iko na maswali mbili tatu, mtoto wa mama, niko na swali, sawa sawa, tutakufungulia laini ya simu kwenye 0719 012 700, that is 0719 012 700, uweze kuzungumzia swala lako and all that, eh? So Janet, you can heal from trauma.
Yes, you can. Unaweza pona.
How?
Talk therapy. Tunaanzanga na hiyo. We always tell you first kuja tukuone. Alafu tunaangalia How far you are, kuna assessments tunafanyanga, kuna vitu zinaitangwa psychological assessments. Tunaona saa zingine kuna trauma huwa ina lead to depression, anxiety. So before we even rush to medication, first we're going to assess you. We see if you're good to do talk therapy or not. If you're not able to do, sasa ndio huwa tuna refer to a psychiatrist kwanza kuona, kupatia dawa ustabilize, alafu baadaye ndo tunaongea na wewe. Ndio.
So it is very possible.
It is highly possible.
Okay. Now, Kenya generally tuko na ile culture ya kwenda kuona therapist and we talk about our issues, ama ni kitu ambacho kimechipuka the other day?
It is now, sahii ndo tunaona watu wanaanza ku acknowledge that, oh, kumbe kuna counselors na kazi yao si kuongea tu.
Si mushene.
Ndio. Ndo wanaona kweli nikienda kwa counselor ninasaidika na maisha yangu inakuwa sawa. Ndio.
All right. Now let's talk about it, msikilizaji. Tuko na dakika 10 tuweze kumalizia. 0719012700 and of course SMS 22277 if you have any issue about trauma. Hauelewi kama ni stress uko nayo ama ni trauma, you went through something, you might even want to book a session na Janet Wahiga hapa, she can give you her contacts and then we are good to go. Good morning. Hello. Radio Maisha.
Hello. Radio Maisha, hello.
Hello, good morning.
Good morning.
Yes, niambie.
Mi naitwa Esther kutoka upande wa Shaka.
Yes, Esther. Mombasa.
Shaka.
Karibu sana.
Sasa mimi niko na hiyo shida.
Shida gani?
Na sio shida kidogo, ni kubwa sababu na mama alienda huku kwa waganga, akaambiwa shida zake, shida ya mtoto wake imetokana na mimi na nilikuwa rafiki yake. Sasa vile alichukua hiyo, akaichukua kwa ugumu. Sasa naye akanichukua picha na phone.
Akakuchukua picha na?
Na phone yake.
Na simu?
Simu yake. Sasa ni mwaka moja vile huwa ananirushia ma perfume na ni mapepo. Sasa nimejaribu kuondoa hii shida, ni kama imeniendea kabisa.
Maisha yako yako aje? Ni shida gani ambayo unaona kwenye maisha yako? Kando, ni nini kina happen wakati unasema kwamba kuna mapepo ambayo yanakuandama?
Sasa usiku silali na silali usiku. Naishi kama tu nimeketi kutoka mwezi wa 11 last year.
Usiku mzima haulali?
Sababu Hii maperfume inanichoma. Alafu nikipumua inaniletea shida kwa mapafu. Sasa hiyo ndio shida yako ni mpaka saa ingine nasikia kisugusugu sababu ya kuwasa hii maneno. Na sasa sijui kama ataelekeza hii shida mpaka kwa watoto wangu.
My goodness. So huyu rafiki yako alienda kwa mganga, mganga akamwambia kwamba wewe ndio unasumbua mtoto wake, yule mama akachukua picha akapeleka kwa mganga, sasa wanakutatiza.
Wamenitatiza kabisa ukweli.
Na nikuulize mama,
Nimeshindwa mpaka kufanya kazi.
Ushaitafuta mahali ambapo unaweza kupata kiongozi wa kidini, mchungaji ambaye unaamini, yule ambaye unafuata, ako na nguvu za Mungu, anaweza kukuombea, kufanyia kitu ambacho kinaitwa deliverance, maybe upate kusaidika?
Mi wenye nimepata nao wananifanyia, lakini anatafuta kitu kingine iko na nguvu ya hiyo inarudi tu.
Alright, sawa. Wacha niongee na Janet, eh? Wacha tusikie Janet anasema namna gani, alafu atatupatia line yake ya simu baadaye.
Nisaidieni kweli, niko na shida juu hata kufanya kazi imenishida na niko na watoto mimi na nakomboa nyumba.
Pole sana.
Sasa mpaka watoto saa ingine wanaenda hata shule bila, wanakanyaga chini, wanakanyaga mkojo juu hata viatu zimeisha pande ya chini.
Uko kaunti gani? Uko kaunti gani?
Niko kaunti ya Nyeri.
Kaunti ya Nyeri. Asante ma'am. Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu huyu mama tukipatana naye kwa barabara, ananiinulia tu simu juu, anatigisa tu, anajitigisa tu kuonyesha yeye ako juu yangu na sina hali ya kujitoa kwake.
Asante. Thank you. Asante mami. Asante. Nimekusikia. We, Janet, umesikia hiyo ama tuchukue simu nyingine kwanza?
Tunaweza chukua ingine.
Tuchukue nyingine. It's quite heavy. Radio Maisha, hello. Good morning.
Mambo vipi?
Mambo freshi.
Paul Juma kutoka Aruba.
Karibu sana.
Mbona hii kesi ya ubakaji huwa inachukua muda mrefu namna hii?
Kesi ya ubakaji?
Mtu akishabaka mtu, hiyo kesi haichukui muda mfupi.
Sasa ni mambo ya sheria.
Okay, kwa sababu tunaona inachukua miaka 11, 15. Alafu sasa huyu mtoto alibakwa akiwa na miaka 4. Alafu sasa anafikisha miaka 18 na wanaamua hiyo kesi. Na wanasema alikuwa mtu mkubwa ako na miaka 18. Sasa nimeshindwa mahakama wananisaidianga namna gani? Kuna challenge hapo sana. Asante.
Pole sana Mzee Juma. Now this is a legal issue.
Yes.
Hapo sasa ndio tunasema kwamba kuna some gaps in the law.
Ndio.
Yeah, na it takes a very long time for people to get justice, eh?
Yes.
Unapata actually even the community gives up.
Very true.
Si ndio?
Yeah, they even avoid coming because of the shame, number one, and the systems are like it won't even work.
It won't even work. Huh? All right. Radio Maisha, hello, good morning.
Hello, good morning.
Yes, sasa.
Poa sana. Habari ya siku nyingi dada Anna, Happy New Year.
Happy New Year.
Salimia daktari.
Amesalimika daktari.
Nataka kuuliza.
Yes, Victoria.
Kuna wakati nilikuwa high school. More than 7-8 years ago. Na ni chungu nilipitia kulawitiwa. Na wanafunzi waliokuwa mbele yangu. I was in form 1. Then a form 3 boy did that. So from that time hadi sasa hivi nimechukia sana masuala ya kiuhusiano, nikifikiria hiyo uchungu niliyopitia wakati huo.
Okay.
Opa sana.
How old are you?
Currently I'm around 28. Nimejaribu uhusiano hapa na pale but nikifikiria tu naishiwa nguvu, sipendi, niko tu. So sijui kuwa maybe nilikuwa traumatized ama nilipitia shida aje. Na je, inawezekana aje nipate dawa ama ni vipi naweza jiokoa?
Okay. Wow. Thank you so much. Wacha tuangalie mwingine Janet, eh? Hey, people have issues, eh? But there is help. Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning, Anjogo.
Good morning.
Yeah, huyu ni King David kutoka maeneo ya Kimumu Ndovu, Eldoret City.
Uliza tafadhali.
Yaani acha tu nipongeze kipindi, ndio nimefungulia.
Asante. Wacha tuangalie maswali. Yes, Okinda.
Hey, Anjogo, good morning.
Morning. Uliza swali baba briefly.
Mimi siwezi tulia na kwa relationship, sijui shida yangu ni I'm addicted to women.
You are addicted to women. When you say you're addicted to women, what do you mean? Hebu fafanulia na nini ndio elewe zaidi.
Yaani sijui kama mtu aliniroga ama uraibu tu wa ngono yani.
Umeoa?
Nilikuwa nimeoa alafu ndoa ikavunjika 3 years ago.
So ukisema kwamba uko addicted kwa uraibu wa whatever wa ngono, unashiriki kila siku na wanawake tofauti?
Sio kila siku. Yaani nikipata mwanamke, ile trust issues inakuwa ngumu, hatuwezi enda for a long time. Alafu hii mambo na long distance relationship. Unapata labda mimi niko hapa, mwanamke ako Kakamega. Mawasiliano inakuwa shida. Lakini kupata tu ule mwanamke unaweza tulia tu naye, niseme tu nimeshapata huyu nitulie naye sasa, acha nisettle, imekuwa ngumu. Sijui nilirogwa ama ni nini.
Asante. Wacha tuongee naye Janet. Maswali ni mazito na ni mengi. Janet, eh? Si tuanze na yule wa Nyeri. Yeah.
Yule wa Nyeri.
Utatuongezea sauti kidogo Janet, eh?
Oh, yule wa Nyeri.
Yeah.
Kwanza ningemshauri vile ulikuwa umemwambia, labda kwanza aone mtu wa kidini. Number one. Number two, sa baadaye akishatulia kidogo aweze kwenda kuona psychologist. Juu first of all vile tumesema this is a religious thing, it's a dini thing.
It's a spiritual thing.
It's a spiritual thing. So hata kama tutaka kumsaidia kwanza, mawazo bado zitakuwa. So kwanza akideal na hiyo, atadeal na the effects of what she's gone through. Yes.
Yule mwingine?
And we Also, there are places where we offer free therapy. Niende tu angalie kwa hospitali. Most level 4 and level 5 hospitals, they have free therapy.
Okay.
Yes.
Kuna mwingine alizungumzia Victoria.
Victoria. Aha.
Yeah.
Victoria, hiyo ni trauma. She just needs to go and sit down and talk to someone because the fact that she's afraid and doesn't even want to associate with men.
And she's 28.
Yes.
Wow.
Hiyo ni trauma kabisa. Apate tu chance, aketi aongeleshe mshauri. Ndio.
Akizungumza na mtu atasaidika.
Ndio.
Lazima imtoke kabisa.
Ndio.
Wow. Sasa kuna huu mwanaume, na ukipata mwanaume ambaye anazungumzia shida zake, Janet, you know men don't talk, eh?
No, they don't.
They don't.
No, they don't.
And sijui, when men talk it's because there's a safe space, eh?
Yes.
And we want to appreciate Okinda kwamba umechukua nafasi yako umeweza kuzungumza nasi, we don't take it lightly. So nasema kwamba ako na uraibu wa ngono, anapenda wanawake sana.
Kwanza ningependa nimuulize, was he exposed to pornography when he was a child? Because number one, that can be what brought it ikuwe na sexual addiction. Because most times when you're exposed to pornography, you get sexually addicted. Because you see people doing multiple things with multiple people, you think that is very, very normal. So you have that desire and you don't feel like you're fulfilled by one person. So I would ask him first to find out, was he exposed to pornography? And if he was, he needs now therapy to learn and understand that that is not normal. A normal human being doesn't do that every second, every minute. Yes.
Nilikuwa naangalia sijui average age ya wanaume ambao wana consume pornography, around 16, 17 there.
Yes.
Majority wana consume a lot of pornography. But funny enough, hata wanawake.
Ndio.
Hata wanawake sana.
Sana. Ni vile hawasemi.
Sana.
But yes, ladies. Then also pia watoto siku hizi below 10, kuna vile. Juu unajua wasichana wa kazi siku hizi kuna wifi, watawatch na wakiwa pamoja na watoto wataangalia. So pia kama wazazi tungewashauri, angalia watoto wako wanaangalia nini.
Ni ukweli.
Usiwa trust sana na wasichana wa kazi.
It is true. What do they consume?
Chungulia uone. Yes.
All right. Wacha tuangalie wanasema namna gani. Radio Maisha, hello, good morning.
Hello.
Yes, morning.
Morning, Anjovu.
Yes, niambie swali lako tafadhali dadi.
Mimi nilikuwa na shida, nilikuwa nafaa niende majuu, lakini sasa kibahati mbaya pesa zangu zikaugua. After huyo kutoroka na hizo pesa zangu, sasa nimesumbuka, nimesumbuka sana na sijui nafikiria sana. So ndo ningependa nione kama daktari anaweza nisaidia kivipi yani.
Sasa unasumbuka, hujatueleza unasumbuka aje, unasumbuka aje? What are the symptoms?
Yani kimawazo.
Haulali?
Silali usiku. Nakaa nafikiria tu yule mtu, picha yake tu naiona, naona tu. Yani nasumbuka sana yani, Njogu.
Wow. Agent alienda na pesa zako ngapi baba? Pole sana.
700,000.
700,000.
Yes.
Huu ni mwaka gani?
Ilikuwa 2021.
2021.
Yes.
Asante. Wacha tuongee na Janet. Pole sana. We Janet, halali 700,000 Kenya shilling angekuwa majusa hii maisha akiwa sawa.
Ndio. Kwanza ningemwambia pole na pia ningemshauri amforgive. Juu unajua pesa zingine ukishikilia mambo ndio unakuwa na hiyo trauma na stress. So kwanza ningemwambia asamehe huyu mtu, alimkosea na kuna kitu inaweza fanya pesa ishaenda na sasa hajaenda majuu. So number one, amsamehe ndio pia yeye apate kupona, ndio aweze sasa kuja therapy, aongee vizuri. Ndio.
Now, sijui kama ni kweli Janet kwamba wakati ambapo umepitia maybe kitu kama hiki, there is a cycle. Kwanza unakuwa angry, you get into denial, haujaamini imehappen.
Ndio.
Alafu unakubali and then una heal. Hebu talk to us a bit about that.
Hiyo ni kama kupoteza mtu. Unajua watu na assume unapitia grief and loss ukipoteza mtu.
Mtu akifa.
But pia Mtu akifa. Lakini bado ukipoteza kazi, ukipoteza pesa kubwa, ukipoteza pia wanyama, ukipoteza property, ukipoteza vitu zenye ulikuwa umeinvest, utasikia uchungu. So of course utapitia hizo process zote za grief and loss. Kuna hiyo kubargain, kuuliza ai ni kweli. Kuna hiyo denial, unasema ah, labda atarudisha, tungoje tu, tungoje tu.
Atarudi.
Kuna hiyo sasa polepole unaanza kuaccept, unasema okay sawa, hivyo ndio kumeenda, ni sawa. Kuna pia hiyo kukasirika. Mara kwa mara utakasirika. Na hizi process zote hazikwangi na schedule, itaanza ya kwanza, ya pili zikifuatana, zitavary. Leo utaamka useme ah, nimekubali. Kesho kitu ikutrigger useme ai hapana, huwa alienda na pesa yangu. Ndio. So grief and loss Ni the same in everything that you go through that you lose. Yes.
Utajuaje umepona? How do you know that you have healed, Janet? There is somebody was telling me the other day, alikuwa na pesa nyingi, a lot of money, then something happened, pesa zikaisha. Yeah. So kitambo alikuwa anapeana hiyo story, analia sana, analia. But siku hizi anaweza kupeana story na hata anacheka cheka. Is that a sign of healing?
Yes, it's a sign of healing, and that is also how you know you've healed from trauma. Even if you can actually publicly say that I went through this and I'm healed. Yes.
Okay. Wale ambao hatujui kuongea itabidi sasa tuanze kuongea, but we can write also.
Ndio, kuandika is very therapeutic. We always tell people do journaling. Najua watu hawapendi kuandika, but andika tu.
Me, I don't like writing. Mimi sasa ni mtu kuongea.
Unaweza record kwa simu. Yes.
Okay. Wacha tuchukue wa mwisho hapa, Janet. Simu ni nyingi. Radio Maisha. Hello, good morning. Good morning. Hello, good morning. Guten Morgen, guten Morgen.
Hello, Radio Maisha.
Sasa mam.
Poa sana.
Niambie, naongea na nani?
Naongea na Sarafina, niko Kitengela.
Niambie.
Niko na shida. So siwezi elewa kama niko kwa hiyo situation ama nini juu kuna time nilirepiwa. Na ilikuwa hata sijui ni nani, ilikuwa kwa giza, walikuwa wawili. So nikarepiwa nikaachwa hivyo.
Pole.
Sijaiambia mtu hiyo kitu. Huwa nakaa nafikiria. Inanisumbua. So mi sina marafiki. Nakaanga peke yangu. Hata kitu ikinisumbua siwezi ambia mtu. Huwa nanyamaza tu nayo. Naweza kaa kwa nyumba nimelala tu. Alafu na kuna shida ingine pia, mi nilikuja nikatengwa na familia. So huwa nakaa hivyo peke yangu. Ile time nilikuwa sawa, nilikuwa na support, walikuwa karibu na mimi, walikuwa wananipigia simu But, yes.
ukiwa na hela.
But ile time maisha yangu ilikuja ikachange kidogo. So hakuna mtu ananiongelesha. So mimi huwa nakaa hivyo sana, nashindwa hiyo ni nini juu siwezi ongelesha mtu hata place naishi kwa plot.
Unakaa tu kwa nyumba tu peke yako?
Huwa siongei na watu. Huwa nakaa kwa nyumba. Saizi kuna shida nilikuwa nayo, sasa singeweza kwenda job, nilikuwa mgonjwa. So huwa nakaa tu kwa nyumba. Nikitoka nje labda nimeenda kwa soko na kurudi. Yaani huwa siongei na watu.
Na kitambo ulikuwa unaongea na watu? Kitambo ulikuwa mtu social?
Kitambo nilikuwa naongea na watu, but tangu hiyo kurepiwa sasa hapo ndo mambo ili change. Juu nilikuwa na 22 years.
All right.
Hapo sasa nika change, sikuwa na sasa siongeangi na watu mimi. Huwa nakaa hivyo tu.
Hata ni bahati tu umepiga simu kwa redio ukaongea na sisi.
Ni bahati sasa ndio nimesema huwa siambii mtu, hakuna mtu anaelewanga huyu ako hivi, ako na shida gani. Mimi huwa nanyamaza.
Thank you so much, Sarafina. Thank you for taking your time and calling us. Wacha tusikize Janet, and maybe with time you can even be chatting with her pole pole, si ndio?
Eh.
Asante. Janet, what do you have to say about Sarafina's issue?
First, na commend Sarafina for the courage to even just call and see that amepitia hiyo. I commend you, Sarafina. Na ningekushauri ukiweza tafuta mshauri umwongeleshe juu sasa hiyo kuji isolate itakuwa shida baadaye. Juu na vile tunaambiangwa no man is an island. Utafika wakati you need people na ukijiisolate hivyo sana hautaweza kusaidika when you really genuinely need people. Na vile amesema kuna alikuwa mgonjwa hajakuwa akienda Job.
job.
Sasa unajua kuna wakati ata need watu at least wamsaidia afanye vitu. So first step, thank you for calling. Next step, tafuta mshauri.
Atafuta mshauri. Sometimes, Janet, huwa vigumu sana kutafuta watu wa kuzungumza nao kwa sababu unaweza kwenda kuzungumza shida zako, kumbe yule ambaye umeenda kumpatia shida zako ni mtangazaji wa redio, anaenda kuzisambaza huku nje. So it becomes difficult sometimes to trust people. So you don't even know who do you talk to. Kama amesema kwamba familia yake walikuwa wanamuongelesha kitambo wakati alikuwa na hela za kuwapatia, lakini sasa vile hamna hela kidogo it can become difficult to talk to some people.
It can. But you see now as therapists, tumefunzwa to be non-judgmental, number one. Number two, we've been told that we have to learn to accept people and to be able to help them. At the end of the day, it's about them getting help, not about us hearing the stories and announcing it to the people. If anything, it's an ethical issue. If you go and relay any information without the Person acknowledging and saying that I want my information to come out. We have a confidentiality code of ethics. So we cannot release any information. Yes, not unless now it's a threat to me or to yourself. So ukiniambia I'm planning to kill myself today, I will actually go and tell someone, huyu anataka Kujitoa uhai, tafadhali msaidie.
kujitoa uhai.
Ndio.
Alright. Hata wale ambao tunazungumzia sana sana ni wale marafiki wa kule nje, wale ma colleagues wanazungumza. Sasa tunasema acha tu ninyamazie shida zangu because but just like you're saying, atafute therapist.
Tafute Therapist.
Atasaidika.
Na pia kama unaona therapist bado saa hiyo huwezi, journaling. Tunashindanga tukisema journaling. Andika tu. Hata kama utaandika urarue, andika tu.
It helps, eh?
Inasaidia sana.
Wow. Okay, tutajaribu. Wale ambao tunasikiza, msikilizaji, wa time yetu imesonga ndio, and I can see bado simu zinakiriza hapa, but my time is gone, it's 11:51. Maybe Janet akipata time, some other time she can come ili tuweze kujibu haya maswali ambayo muda wetu hawezi ukaruhusu tukaweza kuyajibu, but in the meantime maybe Janet, can we call you?
Yes, you can.
We can?
Yes, you can.
All right.
Yes.
And ask some few questions, eh?
Yes, you can.
Na watu wasilete mzaha. Kuna watu wako na mzaha. These are serious issues. So ukijua kwamba mambo yako sio serious, eh, tafadhali lenga, lenga, lenga hii story.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
So maybe you can give us the line that you can engage us on, 07 35
0735 003 674. 0735 003 674.
Okay.
Yes.
Uko kwenye mtandao lakini umeniambia kwamba unapanga sasa kutokea kwenye mtandao vizuri uweze kuaddress haya maswala, si ndio?
Ndio.
Alright. Tuko mbele pamoja, Janet, and thank you for showing up, eh?
Asante.
We appreciate.